Bahati mbaya au nzuri, miezi ya mwishoni ndio nilikuwa nipo nafanya UE. Kwa hiyo
Changamoto gani ambazo umepitia kiasi kwamba huku unasoma afu kuna mimba, unafikiri wanafunzi wenzako walikuwa wanaichukuliaje jambo?
Wengi wanakuona kama vile umeshakosea maisha.
Au umepoteza?
Yaani mtu anakuona huyu vipi sasa? Kwa nini usome na mimba? Yaani unajua mtu mwingine waga, yaani watu wengi wakiona hivyo waga wanawaza ni kama bahati mbaya labda, au binti hujatulia, hujamaliza shule, ushabeba mimba tayari. Wengi wanawaza watoe, mwingine anawaza yani inakuwa bado mwanafunzi siwezi kuwa na mimba nini. Lakini mimi niliipokea kwa mikono yote miwili. Changamoto zipo. Unajua ukiwa mjamzito unapaswa kupata muda mrefu wa kupumzika.
Inshallah na sisi tunajaliwa baadaye, sisi tunatumotivate hata sisi vijana ambao tuna
Unapaswa kupata muda mrefu wa kupumzika especially miezi ya mwisho ile umechoka sana. Sasa mimi bahati mbaya au nzuri, miezi ya mwishoni ndio nilikuwa nipo nafanya UE. Kwa hiyo nilikuwa najikaza hivyo hivyo. Ujauzito wa watoto wawili kama umebeba mimba mbili.
So simple. Kweli.
Kwa hiyo nilikuwa najikaza hivyo hivyo, nasoma, napambana chuoni, naenda narudi. Nikafanya mitihani yangu yote nikamaliza, na namshukuru Mungu nimefaulu vizuri kabisa. Mpaka leo nime graduate na watoto wangu wawili.
Vipi na ubwabwa lini sasa?
Ubwabwa Mungu akipenda mwakani hatuvuki. Yaani ubwabwa lazima uliwe. Inshallah Mungu akipenda mwakani hatuvuki.